Yaani katutapeli kwa njia mmoja mmoja, unakwenda pale unasajili jina lako, anakupa mkataba wa kwamba unataka kiasi gani, nataka milioni 1, milioni 2, unatoa pesa. Ukitaka milioni 1 unatoa pesa 130,000. Anakupa fomu, unarudi nayo nyumbani, unaenda kupiga picha 4 na karatasi ya sheha ya uthibitisho. Ukesha unarudi nyumbani, unakana fomu yako, unamrejeshia yeye. Ndio mazingira yalikuwa kama hayo, lakini mwisho wa siku alikuwa anatuhangaisha. Tuko wengi na sijui nani alompa pesa kusema ukweli.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, baada ya kijana ajulikanaye kama Usi Suleiman kukamatwa na kuhifadhiwa katika kituo cha polisi Madema kutokana na tuhuma za kuwatapeli baadhi ya wananchi pesa zao kwa madai kuwa anatoa mikopo. KTV katika pitapita yake ya hapa na pale imekutana na kikundi cha watu nje ya kituo cha polisi Madema na kuanza kuzungumza nao ni kwa nini wapo katika eneo hilo. Nao bila kusita wakaanza kwa kutuelezea kwa machungu.
Mie nilikuja kuambiwa na shoga yangu kwamba kuna sehemu unatoa mkopo wa Zedo na ulikuwa hauna riba. Nikamwambia shilingi ngapi mwanzo, akasema kwamba kuanzia mwanzo unaanza 100,000 mpaka 500,000 mpaka milioni 5 mpaka milioni 10. Mie nikatoka nikaenda pale. Hata kwenda pale nikamwambia, akafika akaniuliza yeye mwenyewe, unataka mkopo wa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nataka mkopo wa milioni 10. Akaniambia nataka mkopo wa milioni 10 unatoa shilingi 1,060,000. Na ukitoa leo, tarehe ilikuwa tarehe 25 nilikwenda pale. 26 nikapeleka pesa. Akaniambia tarehe 26 leo, kama ukitoa pesa leo tarehe 26 ya mwezi wa kwanza unapata mkopo. Mimi nikatoa pesa pale tarehe 26 1,060,000. Nikaenda nyumbani kwangu mpaka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza. Mimi nikampigia simu, haya bwana wewe tayari tarehe zishafika, je vipi? Jibu akanijibu kwamba mpaka sasa hivi subiri, kwamba kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mkataba unanilinda. Fomu isome uzuri, hiyo fomu ni miezi miwili. Nikamwambia sawa ni miezi miwili, lakini wewe uliniambia kwa mwezi mmoja nitoe 1,060,000, ikifika mwezi mmoja tu utanipa mie mkopo. Sasa itakuwa mimi unanipotezea muda wangu mpaka sasa hivi. Akaniambia mimi mkataba unanilinda, kwa hiyo mpaka usubiri miezi miwili. Nikakaa mpaka miezi miwili ilipofika tena mimi nikaanza kumtafuta. Nikimpigia simu, simu hapokei. Anakutumia message, nipo kwenye meli, nipo kwenye boti, niko Pemba, naenda Dar. Nikatoka mimi nikaenda mpaka ofisini kwake pale, nikaenda nikaulizia, jamani mimi mpaka sasa hivi nimekuja hapa, huyu bosi yuko wapi? Akaniambia bosi hayupo, njoo Jumatatu. Sasa pale mimi nilipokuwa nikienda pale katika ofisi ile pale, sio alikuwa hanijui. Nimeenda Jumatatu wiki tatu. Wiki ya kwanza nimekwenda nikaambiwa njoo Jumatatu, nikaenda Jumatatu. Jumatatu tena ya pili nilipokwenda pale naambiwa njoo Jumatatu. Jumatatu tena nikaenda nikaambiwa njoo Jumatatu. No, nikamwambia je, mimi hamnijui, mbona nishakuja hapa? Na hii wiki ya tatu mnaniambia yeye yuko wapi? Hayupo. Nikajaribu kumpigia simu akanitumia message, nitumie message, nikamwambia mimi nataka pesa yangu. Akaniambia subiri, mimi niko Pemba nauguliwa, sina mama yangu mzazi, si baba yangu mzazi anaumwa. Kwa hiyo nitakapotoka huko nikija tu tarehe mosi mtakuwa mshakuja kupata mkopo.
Zedo siku ya kunipa mkopo wangu akaniambia chukua hii cheki ukatoe pesa ene PPZ sijui. Kwenda huko yule wa PPZ akasema akaunti yake haina pesa. Tukarudi na tukakutana watu tena leo tuandikia cheki kwa siku hii moja. Nikasema hii sirejeshi. Ndio alipokuwa anakimbia ofisini, haonekani ofisini wala nini. Tukienda ofisini tunamkuta sekretari wake na yule security.
Na wewe umepewa labda umetoa kiasi gani?
Mimi nimetoa 80,000.
Na unazomdai ni kiasi gani?
80,000. Kwa hiyo ilibidi anipe mkopo wa 500,000. Sasa mkopo wake mimi sitaki, nataka pesa yangu kwa sababu pesa yangu mimi ni mtaji wangu mdogo. Na sisi tulivyosikia kuwa anatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, tukajua itatusaidia. Lakini kumbe nitapeli.
Na ulipokuwa mnampigia simu alikuwa anakuambia nini?
Hapokei simu. Sana sana kwambia nitumie message. Message zake anaweza kuwa anamtumia mimi ziko kwenye simu yangu, sijafuta hata hii. Na yeye anaweza kuwa ananitumia zipo humu kwenye simu. Sijafuta message hata moja.
Labda kuna vitisho vyovyote ambavyo amewatishia nyinyi?
Mimi hajanitishia. Sana sana kuniambia tu dada stamili, stamili nitakupa pesa zako, stamili. Naambia mimi sitaki mkopo tena, nataka pesa yangu. Stamili nitakupa pesa. Ukienda ofisini, oh dada hapa nipo sina hata shilingi 10. Nilimkuta mara hii moja.
Nimechukua fomu toka mwezi wa Disemba mpaka leo sina nilichokipata, baina ya kwamba anatuhangaisha tu, leo tuje hapa, kesho tufanye hivi. Kwa hiyo hatujafanikiwa kusema kweli, tuko wengi lakini hapa wamekuja kidogo. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kwa hili, itusimamie tupate haki zetu. Tulikuwa tunakutana kwa kudai pale ofisini kwake, Unaweza ukakwenda mkao watu watano, watu wanane, mpaka watu 10. Na kila mtu anamuuliza mwenzio, wewe umechukua fomu mwezi wa ngapi? Mimi nimeanza Disemba, mwingine anakuambia mimi Novemba, mpaka sasa hivi mwezi wa 4, ni kipindi kirefu. Na sisi tunafanya biashara.
Na baada ya
Mtazamaji wa KTV TZ Online, huu sio mwisho wa hekaheka hii. Endelea kuwa nasi ili kuendelea kujua kipi hasa ambacho kitaendelea katika mkasa huu. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.